Kwamba leo kuna uponyaji kwa sababu kuna mwizi ameharibu afya ya watu, ameharibu uchumi wa watu, ameharibu mamlaka uliopewa.
That today there is healing because there is a thief who have destroyed people's health, who have destroyed people's economy, who have destroyed the authority that you are given.
Kwa hiyo leo tunasema Yesu shuka, njoo utuponye.
So today we say, Jesus, come. Come and heal us.
Mungu hakuwa na kazi hiyo, alikuwa anashuka abudiwe.
God did not have that job. He was descending to be worshipped only.
Basi unamwabudu, anaenda.
You worship him, he goes.
Adamu na Eva wanafanya ibada ndani ya bustani, Mungu anaondoka.
Adam and Eve, they were worshiping in the garden, and God leaves.
Alishakuwa hivyo.
He was already like that.
Siku hiyo anarudi saa 9, wakati jua linaendelea kupunga, anapita bustanini, anafika eneo la ibada, anakuta Adamu hayupo.
The day he came, at the ninth hour, while the sun was going down, he was passing by the garden. He reached the place of worship. He found Adam was not there.
Anauliza, uko wapi leo?
He said, where are you, Adam?
Uko wapi?
Where are you?
Mbona haupo ibadani?
Why are you not in the service?
Mpaka leo Mungu anamtafuta binadamu.
Until today, God is looking for a man.
Ukiona tumekuja Arusha, ni Mungu anauliza uko wapi?
If you see we've come to Arusha, is God is asking, where
Uko
Amen.
are you?
wapi?
Where are you?
Yes.
Toka kwenye vichaka,
Come out of the wilderness.
Ndio.
toka kwenye giza, toka kwenye mashimo, rudi kwenye ibada.
Come out of darkness. Come out of the pit. Go back to worship.
Yes.
Mungu hajakuumba usumbukie maisha.
God did not create you to struggle for life.
Mungu amekuumba umwabudu yeye.
God created you to worship him.